Sana. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni supporter sugu wa Ruto. Mimi si Ruto damu, mimi ni Ruto mifupa. Kwa hivyo nikitaka kuanza kuongea inafaa usikize sana kitu inasema. Kwa sababu mimi ndio nasemaga zile vitu zimetoka kwa State House kwenyewe. Point number 1. Mimi nataka kuambia Mr. William Samoei Ruto. Hii mambo ya kutupea mada kila siku kila siku ati oh unapeana pesa kwa kanisa. Mambo ni mawili. Kanisa zote zenye ziko Nairobi zenye zimejenga hizi mabati mabati. Hizi simamisha zote. Kanisa zibaki Kenya mbili. Kanisa ibaki ya Ezekiel na ya Pastor Owuor.
Na Shakahola
Mbona mnasumbua watu mambo mingi na kanisa kanisa? Kanisa unataka tu mbili. Umejua Ezekiel ndio pastor mzuri. Kwa sababu Ezekiel anaweza danganya mloya atoke Western. Awache unga tu siku 5 anaenda Mombasa. Na amebeba mpaka pesa kwa bahasha. Huyo ndio pastor wa Mungu. Pastor mwingine ni Pastor Owuor mwenye anaweza danganya Mkikuyu. Auze gandamia, auze majani, auze kahawa, auze jaba, ampeleke pesa yote, auze mpaka shamba. Huyo ndio pastor. Ama pastor wengine hawa, Ruto hata kuna haja ya kupeana sadaka kwa hizo kanisa.
mpaka mbuzi
Kanisa zenye zinataka sadaka ni ya Owuor na ya Ezekiel peke yake, period.
na Shakahola
Point number 2. Point number 2. Point number 2. Hapa Kenya saa hii tunajua Raila na Ruto ndio watu kwa hii dunia. Kwa sababu inafaa mjue bila Jaluo hakuna hii dunia. Bila Jaluo hakuna dunia.
hawangelikuwa wangeona cha mtemakuni
Bila Jaluo hakuna hii dunia. Inafaa muangalie.
hao kusema
Hata ukiangalia Amerika, Barack Obama alikuwa Mjaluo akaongoza huko.
black black
Ukiangalia huko Israel, wakina Osama bin Laden walikuwa Jaluo, wakauaua watu huko.
wako huko sahii.
Sasa hii naye tumeanza kusupply wengine mpaka Miguna Miguna tumepeleka Canada. Tunataka kupeleka wengine pia South Sudan, wengine kila dunia. Tunataka kuwe na Mjaluo. Kwa sababu gani? Angalia juzi tu Ruto amekutana na Raila. Umejua mimi tangu niamke asubuhi nimesalimia karibu watu 200. Na hakuna yeyote yenye imejulikana.
Mi nimenona na sijakula, nimenona sijakula,
Lakini Raila wewe. Lakini Raila ukitaka kujua Jaluo ni nani? Ati Raila amepeleka tu mkono hivi, akasalimia na Ruto. Ati hiyo ndio headline ya gazeti karibu miaka 5. Ati handshake. Ukitaka kujua Jaluo ni nani? Kwa hivyo Mjaluo ndiye ako na raha ya hii Kenya. Juu jana tu Ruto na Raila wameungana hapa KICC. Sasa hii umeona Madam Rachel Ruto sasa hivi venye amenona. Sasa hii amenona mpaka hakuwa anasuka nywele, sasa hivi tumempea advice. Sasa hivi sasa bwana yake hana stress, aenda suka nywele. Umejua Wakikuyu walikuwa wameweka huyu mama yenye hata hawezi suka nywele.
atapata mimba
Akijaribu tu kusuka nywele anasikia kuna group nyingine imetoka yenye haina boxer inaitwa Ngodha sijui inaitwa Gen Z. Akijaribu kusuka nywele anasikia bwana yake anaitwa Kasongo. Na President Ruto ndio president mwenye, huyo ndio president mwenye ako na nini? Ako na talent. President Ruto ndio president mwenye ako na talent. Toka hapa. President Ruto ndio president mwenye ako na talent. Mimi kuna vitu Ruto anafanyanga mpaka mimi mwenyewe nakuja naingia box napenda Ruto. Ruto anaishi tu pale Sugoi na anajua lugha zote za Kenya. Akienda Kisumu unasikia Uchio nadi, Udhi nadi, Jokanyanam. Akienda sijui wapi huku Garissa unasikia anajua Kotulo. Anajua si Longwet na ako tu hapa. So nini hapa? Ako tu hapa.
hapa settled.
Alienda Western akasema mpaka Kiluya yenye Mluya mwenye amezaliwa Nairobi tu.
Wakaanza kung'edhi hapa
Alienda tu hapa Western akasema Kiluya, my friend, opuba na msijui olimu oyo.
mulamu mulumoyo mulamu
Olimu oyo. Akasema ingine ile ilikuwa inaitwa aje, inasemwa aje? Obusagalile. Hiyo Ruto anajua. Hiyo Ruto anajua. Hiyo Mluya mwenye amezaliwa Nairobi hajui. Kwa hiyo mimi tunataka president mwenye anajua vitu kama hizo. Si kama Gachagua. Sasa mimi Kenya sasa hii nastuka. Sasa hii tuchague Gachagua kuwa president. Nani tena tutachagua mwenye anashika mkono ya president na cross barabara? Juu Gachagua hajui cross barabara.
hawezi kwanza, ili mkabila
Umejua Kenya inafaa tukue serious.
Mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, ikifika 2027 sisi sasa hivi viti zenye Ruto ametupea hizo viti tumeinua mkono imetutosha, asituongeze viti zingine.
Tu mpaka miaka 15.
Saa hii Ruto wewe kuwa tu president mpaka uinue mkono useme imenitosha. Na pia ikikutosha tunapea Chelini Ruto amalizie hiyo miaka 40 yenye imebaki.
Bibi yangu, bibi yangu.
Sisi kama Wajaluo hatutaki president saa hii. Sisi saa hii tunataka tu tukue namba 2, namba 2, namba 2, namba 2. Kwa hivyo saa hii tumekuwa namba 2 mara 5 Kenya. Tumekuwa mara namba 2 mara moja nini Addis Ababa. Tena sasa hivi tunaenda kusimamisha Raila kuang'ang'anie Pope akuwe tena namba 2. Lakini mimi nafurahia kila mahali tunakuwa namba 2 na serikali yote tuko ndani. Serikali yote tuko ndani. Mimi hata Gachagua afunge Kenya, afunge madirisha zote. Sisi kuingia kwa serikali tunajua venye tunaingia, my friend. Sisi tunajua kuingia. Tunaenda tunachokoza Gachagua. Gachagua anatoa pesa.
Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi ndio president wao.
Watu wenye hawana boxer wanatoka kwa barabara, wenye wanaitwa Gen Z.
Jimmy Wanjigi ndio kingpin.
Don't.